Kikubwa zaidi nilikuwa nataka tuulize tu kwa sababu kuna taarifa zilikuwa zile zinasambaa mpaka leo kwamba mmewaruhusu Diamond na Rayvanny kufanya show au Wasafi Festival kufanyika nchini Kenya.
Baraza halina taarifa kwamba kuna ruhusa.
Mm.
Kimsingi hatuna ruhusa nao, ndio, na tumeclarify na katika mazungumzo kadhaa, nadhani umeona tumetoa taarifa kwa umma kwamba hiki kinachoendelea kwenye mitandao ni kupotosha ukweli kwamba adhabu yao bado haijafunguliwa.
Mm.
Kwa hiyo
Okay. Okay. Labda hii mikanganyo unadhani inatokea kwa nini?
swali gumu sana hilo. Unajua kila mtu ana mawazo yake na wao wana mawazo yao, kwa hiyo siwezi kuwasemea ya.
Mm.
Kwa hiyo hamna mkanganyo sisi tunaouona, ila sisi tunaona tu kwamba ni utaratibu kufuata basi.
Okay. Labda kwa upande wenu hii inawapa picha gani sasa kwamba mtu mmemfungia lakini bado anaendelea kufanya shughuli zake na anapotosha umma kwamba amefunguliwa?
Ya kwanza tunaoipata tunaona kabisa pengine huyu nyota hajaona kosa lake, ndio kitu tunachoweza kuchukulia kwamba haoni haja hata ya kuomba radhi kwa njia ambazo ni za taratibu za serikali.
Mm. Mm.
Na kimsingi government works on papers, government moves through papers. Kwa hiyo haya mambo ya mitandao wakati mwingine yana erode ile capacity ya watu kufikiria na kuona umuhimu wa kuheshimiana katika kazi.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunachukulia kama ni kwamba hatujapata taarifa kamili mpaka tupate statement zao wenyewe through writing.
Okay.
Sijui nimejieleza?
Okay.
Hello?
Okay, nakusikia. Sasa kwa hatua zaidi mnaweza mkachukua labda kama mmeshatoa taarifa, lakini the way sasa kama wamefanya au kuna kitu chochote mnakifikiria zaidi kufanya?
Kimsingi sisi tumeshatoa statement ya clarify kwamba hicho kinachoonekana kwenye mitandao
Mm.
sicho ambacho ni msimamo wa baraza ya, kwa sababu ukisoma mitandao hiyo itataka kutuhusisha kwamba wameshapewa hela hawa jamaa wanaogopa, they take money.
Mm. Mm. Mm.
No, hii serikali ya awamu ya tano haiendi kwa kubembelezana, haiendi kwa kuogopana. Lazima tuheshimiane kwa misingi ya sheria, kanuni na taratibu.
Mm.
Kwa hiyo sisi tulichokifanya ni kuclarify kwamba hicho kinachoonekana katika mitandao sicho cha kweli. Msimamo wa baraza ni ule ule mpaka sasa.
Okay.
Kwa hiyo ni kuombe tu kwa kupitia pengine kurasa zenu na kupitia namna ambavyo mnaweza mkapeleka information kwenye public, ni waombe tu clarify vizuri mtakavyoweza, ili kuondoa ukungu unaotaka kutanda kwamba kuna some sort of kusamehewa.
Mm. Mm. Mm.
Unajua huwezi kuomba msamaha ukiwa nje ya mtu aliyekukosea, lazima ukaribie, uwe kwenye platform moja, mtengeneze round table discussion, na uweze kutable issue zako na wao wakusikilize, waweze kusamehe.
Mm. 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 Mm.
Hatuombani msamaha kwenye WhatsApp.
Mm.
Lazima tukaribiane na tuzungumze.
Mm.
Mwisho wa siku tuna shake hand, tunagonga cheers, sasa basi tumaliza hili, ukurasa wetu ni huu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hicho kilichotokea sicho cha kweli.
Okay. Au huenda labda alienda ngazi za juu zaidi kwa sababu taarifa yake ameishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa labda kuna namna ambayo alifanya akairuka BASATA.
Ndio kama unakumbuka mwanzoni nilikwambia huwezi kujua ndani ya moyo wake na akili yake na ameongea na nani, mwingine inakuwa ni siri yake. Kwa hiyo ni kama vile nitakuwa naenda kumjibia na sina uhakika kwa sababu tunaheshimiana katika kazi.
Mm.
Naona akienda mbele kama kuna mtu amempa maelekezo ni sawa, hatuwezi kupinga. Sisi wa chini tutatulia, tumefanya sehemu yetu na nadhani hakuna mtu wa kutupinga kwa sababu huu ni ufalme na ni utawala wa serikali moja ambayo haiwezi kujifitini.